Hey guys, how are you? It's your girl Monique Unique. Welcome back to my YouTube channel. Aki kama huja subscribe to my channel, kindly subscribe down below, like, comment and share. So you guys, huku US, mi nawaleteanga mambo ya huku US. So me, I was driving kwenda nyumbani, nilikuwa natoka kwa duka, and then I saw this couch imetupwa. Like the couch, oh my God, couch inakaa poa. So watu huku US venye huwa wanafanya, kama umechoka na kitu ama unataka kubadilisha kitu, mtu anatoanga vitu vizuri, unaiweka hapo nje, mtu mwenye anaona ni poa anakuja anachukua. I remember when I came here like 10 years ago, watu walikuwanga wanatupa vitu poa poa. Hata ungeanza maisha na kila kitu ya kuokota, ikuwe TV, ikuwe couch, ikuwe bed, ikuwe mattress. Unajua saa hiyo, we, maisha ilikuwa ngumu. I think by then maisha ilikuwa rahisi. Si kasa maisha imekuwa ngumu, economy imekuwa ngumu pia huku US. So mtu anaonanga kitu moja moja siku hizi imetupwa. So nimepark gari hapa hivi. Unaona penye nimepark gari? So ile ndio couch, ndio nataka twende tuone penye inakaa. Inakaa ni couch supu, couch mzuri. So guys, ngojeni twende tuiangalie. Ah, kuna gari inakuja. Alright, okay. Then tupite. Ai, sai kuna magari mingi. Tapita tu. Sijui kama mtaiona ama kuna jua. Unaona? Sasa huyu ni mtu amechokeshwa na couch yake. Huyu ni mtu amechoka na couch yake. Unaona venye inakaa. Wow. Unaona? Ni couch supu. Unaona inakaa brand new. Si mbaya. Hii kama ni mtu anaanza maisha. Guy, nimeangusha pillow kwa barabara. Jesus. Hii kama ni mtu anaanza maisha. Hii ni couch supu sana. Hata acha mtu wa kuanza maisha. Haya mtu mwenye ako huku. Unakuja unapata couch ni supu kuliko yako, unaichukua. See that couch? Iangalie. Na hii ni ngapi? I think hii ni 6 seater, whatever it is. I think the only problem ya imetokana tu hapa nyuma. Na hapa ni chini. Hapa hata si nyuma, hapa ni chini. Si unaona ni mbili? Ni set mbili za couch. Couch supu sana. Unajua bado hakujanyesha, so haijanyeshewa. So imekauka. Hii hata ni couch unachukua, unaifanya shampoo nini, shampoo wash. Inakuwa couch supu. So ni couch brand new. Hii ni mpya. Kama mpya, mtu yani alichoka ama akanunua ingine. So akawekea mtu mwingine hapa hivi akuje achukue. Kwa najua mtu anaitaka ningemwambililia. Jamani, hawa watu wa huku wametupa ama ni mwenye hii boma? I don't know. But ni couch imeweza. Ni couch imeweza. So watu wananiangalia, unaona niko karibu na nini, traffic light. So magari zote zikisimama kila mtu anaangalia hii couch. Hii couch ni supu. Hii couch ni poa. Na inakaa ni ile origi. Juu kama mwenyewe anaweza kuwa ameitumia na ameimaintain hivi vizuri. Wow.
So hii ni seat moja, hii yenye iko hapa hivi, hiyo ni seat moja ya watu watatu, na hii ni seat ingine, hii yenye ameekelea hapa juu. Bado hii ni seat ingine ya watu watatu. The only issue na hii couch ni ati huku chini, na huku chini ukieka ukisimamisha hakuna mtu mwenye anaona. Huku chini tu ndio imetokana hiki kitu tu peke yake, hakuna kitu ingine. Hakuna kitu mbaya na hii couch. Najua at the end of the day kuna mtu atakuja kuichukua. Inakaa poa. Yeah. So hivyo ndio hiyo couch inakaa. Huku nakwambia, huku US unaweza anza life na vitu zote za kuokota. Hakuna hata kununua. Nirudi. Niko hapa hivi nachukua video na nangojea nyumbani na shopping. Ai. Ah, US man. Kenya unaweza pata mtu ametupa couch kaa hiyo supu hivyo. Couch hata sikiharibika mtu anaenda kwa fundi unatengenezewa ingine mpya na the same couch. Hey. Hiyo itapata mwenyewe. At the end of the day, hiyo couch itapata mwenyewe. So guys, umeona maisha US. Hivyo ndio watu wanatupa vitu huku US. Kila kitu ukichoka mpaka na kitanda yako, unataka kubadilisha, unaichukua vizuri, unaiwekea mtu hapo nje. So mtu kama mimi nikikuja, maybe your couch ilinipua na sina couch mzuri, mi natoa zangu nje na kujia hii, unarudisha kwa nyumba. That's how most of the people wana survive huku US. Na it's not a bad thing. Juu ingekuwa it's a bad thing ati kuchukua kitu, wangekuwa wanaekea watu vitu vizuri hapo hivyo nje, you get? So ni unaekea mwenye anahitaji anachukua. Ningekuwa najua mtu mwenye anahitaji in need nimwambililie. Wewe nimependa hiyo couch. I feel like mpaka video haipatii hiyo couch justice yenye inafaa. Like the couch inakaa brand new. New. Hata kama mwenyewe alitumia, huyo mwenyewe aliichunga. Aliichunga vizuri. But anywho, guys, that was it. Nilikuwa nataka ku-update about maisha ya huku US. Kama huja subscribe to my channel, kindly subscribe down below na pia ulike. Okay guys, ngoja mimi niendelee kwenda nyumbani nipeleke shopping, ninangojewa na mimi niko hapa nikimake video. Anyway guys, until next time, adios.